Kusema kweli tunawapongeza sana, haikuwa nyepesi hata kidogo.
Wameupiga mwingi vibaya sana.
AFCON ya ubaya ubwela, wameumwaga mwingi vibaya vibaya.
Mheshimiwa, unajua kile kichwa kile kimepigwaje kile?
Kwa sababu ile pasi imeanzia kwa Shomari Kapombe, akamwekea Faisal, Faisal akaweka katikati, katikati akutana na Mudathir Yahya Abbas akaichetua kwa juu namna hii, Simon Msuva akaweka wa.
Mheshimiwa, kichwa kimepigwaje? Wa.
Za kusema kwamba furaha yangu ilikuwa timu kwenda AFCON. Sio kuitwa. Sio kuitwa.
Kwenda.
Kwenda AFCON.
Yaani uwemo na
Yaani ilikuwa furaha yangu mimi ni kuipeleka timu AFCON.
Ukiwemo.
Kwa hiyo nilivyoitwa, yani ili furaha yangu iweze kukamilika ni kwenda AFCON. Naona ndio ilikuwa naweza kusema kwamba nimeitwa na nilikuwa na deni hilo. Kwa hiyo naweza kusema deni nimelimaliza na nimeweza kuisaidia timu kuweza qualify kwenda AFCON.
Ilikuwa ni mechi ya kufa kupona, kama nilivyosema kwenye press nikimwakilisha team captain Samatta, ni kwamba hii mechi ni hatumwi mtoto sokoni, ni kufa au kupona, ima sisi ama wao. Kwa hiyo hata kama tungekuwa hatujapata matokeo kwenye uwanja huu, basi nadhani tungekuwa tunabebwa na machela kuingizwa vyumbani.
Ugumu ulikuwa kwamba ilikuwa lazima tupate matokeo kivyovyote vile, lazima tushinde ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo kama wachezaji tulilijua hilo, tukahakikisha kwamba kwanza tusiruhusu wao wapate goli, kwa sababu mlima utakuwa mkubwa. Na ukiangalia safu ya washambuliaji kikweli wana wachezaji wakubwa sana ambao wanacheza katika ligi kubwa, lakini tukaweza kumanage kuanzia dakika ya kwanza dakika ya 90 wasipate goli, lakini dakika ya mwisho tumeweza kupata goli moja, tumemaliza shughuli.
Kuna deni umebakisha kaka?
Si nisemeje? Lakini naona deni ambalo nilibakisha ni kwenda kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Basi.
Kwanza binafsi kitendo cha kuona kwamba nimeitwa tena kwa mara nyingine kuweza kushiriki kwenye michezo miwili, binafsi kwanza nimeweza kumshukuru Mungu kupata nafasi nyingine kuweza kutumikia timu yangu ya taifa. Na mimi kama mimi kikweli nilijisikia furaha sana, nikasema kwamba naweza. Na kwa awamu hii, kwa kuwa hizi mechi mbili kama fainali kwetu, lazima nitajitoa kwa 700% kuhakikisha kwamba tunaweza kupata matokeo. Na kiukweli Mungu mkubwa, tumeweza kutoa 100% na kuweza kupata matokeo.